Asante sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ya naibu wa rais, tunashukuru sana kwa kutuleta huku. Kwa majina naitwa John Paul Mwirigi, mimi ni mbunge kutoka kule Meru, Maua. Hiki ni kipindi changu cha pili katika huu uongozi. Na kwa hivyo nashukuru sana kwa kufika hapa. Tunafanya kazi pamoja na mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Lekuton, tuko katika kamati moja, na nashukuru rais pamoja na naibu wake. Sababu kama vile ambavyo mtumishi hapa ameweza kutukariria, sisi kama viongozi ni nini ambacho hicho tutaweza kuonyesha wananchi tumekifanya ambacho kinaweza kuwanufaisha. Na nishukuru rais sana pamoja na naibu wake, sababu wakati ambapo walichukua huu uongozi, wananchi wa taifa hili waliweza kuwaweka katika kipaumbele. Hawakutaka kujua yale ambayo wanasemwa kule nyuma, sababu wakati ambapo tuliingia na wakati ambapo tulichukua hii serikali mambo hayakuwa sawa sawa. Lakini nashukuru rais pamoja na naibu wake, sababu ile lengo ambayo wako nayo ni kuhakikisha ya kwamba uchumi wa nchi hii umeweza kuimarika na wananchi wa taifa hili wameweza kunufaika. Najua wakati ambapo mabadiliko yanafanywa kunakuwa na uchungu, lakini ama step baada ya nyingine mambo yanabadilika na wananchi wanafurahia. Mheshimiwa wangu ambaye ametangulia ameweza kuwakariria yale ambayo serikali imeweza kuyafanya, ikiwemo mambo ya usalama katika eneo hili. Nakumbuka wananchi wa kutoka eneo hili la Marsabit mlikuwa na uchungu sana sababu ya yale ambayo yalikuwa yanafanyika hapa. Na kabla ya naibu wa rais kuchukua usukani, alikuwa katika hicho kitengo cha kuhakikisha ya kwamba wananchi wameweza kuwa na usalama wa kutosha na wameweza kufanya kazi zao bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Na nashukuru Mungu sababu leo hii tunakushuhudia hapa yale ambayo naibu wa rais aliweza kuyatenda katika nchi hii, sababu rais yeye mwenyewe aliweza kusema usalama wa mwananchi lazima uweze kuimarishwa ili mwananchi aweze kufanya kazi zake bila kusumbuliwa. Nishukuru rais tena sababu watu wamekuwa wakisema mambo ya afya, na sisi viongozi mumekuwa mkituona huko kwenu tukifanya mambo ya harambee, na rais akaweza kusema wakati huu anataka kuimarisha haya mambo ya afya, mahali ambapo yule Mkenya ambaye ako chini, mahali ambapo akienda hospitali anaweza kuhudumiwa hata bila hela. Na tunashukuru rais kwa hili. Kuna watu ambao wanapinga hili sababu wale ni mabwenyenye, watu ambao wako na pesa, watu ambao wanaweza kukimu maisha yao ama mahitaji yao. Lakini kuna wananchi wengine ambao wako kule chini na ambao wanafaa pia kufaidika na kupata msaada kutoka kwa serikali. Na ndio maana naibu wa rais, leo hii tunakuomba uambie rais yale ambayo anafanya katika huo mpango wa afya ni mambo mazuri na mambo ambayo yataweza kumfaidi mwananchi huyu. Wengi wameweza kusema ya kwamba wakati ambapo rais anasema taifa hili linafaa kuwa taifa ambalo linajitegemea kichakula, wengi wameanza kupuuza ile mipango ambayo ameiweka. Niseme ile mipango imewekwa ili wale wananchi ambao wanaishi kule Nairobi, wale ambao wanaishi kule Meru, wakati ambapo wameshiba, pia wananchi wa hapa Waredile pia wao wamepata shibe. Sababu haina haya kuwe kuna watu ambao wanapata ama wanashiba na kuna wengine ambao hawashibi. Na kwa hivyo ile mipango ambayo rais ameweza kuiweka pamoja na naibu wake tunaiunga mkono na tutahakikisha tumesaidiana na serikali ili wananchi wote waweze kuwekwa katika kiwango kimoja. Sababu sisi wote ni Wakenya na hii Kenya sisi wote tunatoshana na hakuna Mkenya ambaye ni mkubwa kushinda yule mwingine. Na nashukuru sana sababu wakati ambapo tulikuwa tunakuja hapa tumeangalia chini vile ambavyo kuko, na tukaona wakati ambapo rais anatuhimiza ya kwamba Wakenya wote wanafaa kuwa sawa, tumeweza kuona ni kwa nini anatuambia lile.
Na ni vizuri pia viongozi wenzetu wale wengine muweze kutembea maeneo kama haya, muweze kuangalia na kuona vile ambavyo wananchi wanaishi, ili wakati ambapo rais anasema kuna fedha ambazo anaweka za kusaidia zile eneo ambazo ni kame katika taifa hili, muone ni kwa nini anafanya ile mipango. Na kwa hivyo naibu wa rais, ile mipango ambayo uko nayo ya kusaidia rais, sisi tuko hapo na tutasaidiana na wewe, sababu wewe mahali ambapo umetoka ni mahali kama hapa tumefika hapa Rendille. Na tunajua wewe katika moyo wako yale ambayo unayabeba kila siku ni mambo ambayo yataweza kusaidia wananchi. Na kwa hivyo tunakushukuru sababu wewe sio mtu binafsi, mtu ambaye anajipenda ama mtu ambaye kila wakati unaangalia mimi mahali ambapo uko na nguvu ama wale ambao wanakusukuma, lakini wewe uko na muonekano ama unaweza kuweka taifa lote kwa pamoja. Na nadhani huo ndio uongozi wa kuleta watu pamoja, na wakati ambapo Kenya tutakuwa pamoja, nadhani tutaweza kukua kwa kiwango kikubwa na nchi yetu, uchumi pamoja, zote zitaweza kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na niseme sisi viongozi mkituona hapa, sisi ni wacha Mungu. Sisi ni viongozi ambao kitambo tufike hapa, Mungu yeye mwenyewe aliweza kutufikisha. Nakumbuka wakati ambapo mimi nilichaguliwa, sikuwa na chochote, lakini pale Igembe waliweza kuniinua, wakanichagua, wakanifanya kiongozi. Na niwaambie viongozi pia, Biblia yenyewe inatuambia katika Warumi 13:1-2 ya kwamba viongozi wamechaguliwa na Mungu. Na kwa hivyo wakati ambapo unaona viongozi wetu, naibu wa rais pamoja na rais, wakichukua jukumu ya kuhakikisha ya kwamba Kenya uchumi umeweza kuimarika, sio ya kwamba wao sio wacha Mungu na sio ya kwamba hawaelewi vile ambavyo kuko. Wanaelewa, lakini wanataka maisha yaweze kuimarika, yaweze kuwa rahisi, ili pia wale wananchi wengine waweze kuishi vyema. Na najua mwaka ujao wakati kama huu hakuna mtu hata mmoja ambaye hatakuwa anafurahia hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hatataka kutajwa pamoja na hii serikali, sababu tuko katika mwelekeo mwema na tuko safari ambayo itaweza kuimarisha uchumi wa nchi hii. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki, mzidi kutuombea na mzidi kuombea rais wetu pamoja na naibu wake. Asante sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, Profesa Kindiki.